Karibu ndani ya Hot Max TV, na leo tutakwenda kutazama, je, ni dalili zipi ambazo zinaweza kukuonyesha kwamba tayari umekwisha pata mimba au umeshapata ujauzito. Na hizi ni dalili za mwanzo kabisa. Kwanza nikukaribishe ndani ya Hot Max TV. Hii ni chaneli yako ambayo tutakwenda kukupa habari na dondoo za afya, na kama ni mara yako ya kwanza basi ni kuombe uweze kusubscribe ili uendelee kupata habari za afya pindi zinapotoka kila siku. Zifuatazo ni dalili ambazo zitakuonyesha tayari umeshapata ujauzito. Hizi ni dalili za mwanzo kabisa ambazo zitakuonyesha kwamba tayari umeshapata ujauzito na jiandae kwa kuitwa mama. Na zifuatazo, tukianza na dalili ya kwanza, mabadiliko katika siku zako. Hizi hapa nikiwa namaanisha kwamba mabadiliko ndani ya siku zako za hedhi. Kwa Kiingereza tunaweza tukaita spotting. Unaweza kupata mimba na ukaendelea kuona damu ndani ya mwezi huo. Hii hutokea yai lililorutubishwa linapojipandikiza katika kizazi. Na mishipa ya damu iliyojaa katika utayari kulisha kiumbe huachia damu kidogo kidogo ambayo mwanamke anaweza kufikiri ni hedhi yake ya kawaida. Hata hivyo, mabadiliko hutokea kwani kwa kiwango kidogo cha damu kutoka katika sehemu za siri za mwanamke, na hivyo kupelekea mabadiliko ya siku za hedhi. Dalili ya pili ni kuongezeka ukubwa na kupata maumivu kwenye maziwa au chuchu. Hii husababishwa na kuongezeka kwa hormones ndani ya mwili, ambayo homoni hiyo kwa Kiingereza tunaweza tukasema kwamba inaitwa estrogen. Pale unapokuwa umeshika mimba. Hali hii huishia katika kipindi cha miezi mitatu ya kwanza. Na tukija katika dalili ya tatu, kichefuchefu na kutapika. Hali hii huwa mbaya zaidi wakati wa asubuhi na unapotoka kulala. Na hali hii kwa kusababisha kutokana na mabadiliko ya homoni za mwili. Na pia huchangia pia husababisha pia kupungua kwa nguvu za mwili kwa misuli katika mirija ya chakula na koromeo. Na dalili ya nne ni uchovu na usingizi usiokuwa wa kawaida na bila sababu. Unaweza kukuta tu mwili umechoka, hujafanya kazi yoyote, lakini unakuta mwili tayari umekwisha choka bila kufanya kazi yoyote, unajikuta tu mwili unajihisi uchovu. Hii ni sababu ya nne ambayo inaweza kuonyesha kwamba una dalili ya kuwa na mimba changa. Na sababu au dalili ya, naweza tukasema dalili ya tano ni kusumbuliwa na harufu mbalimbali. Hii hutokea hasa unapopata mimba ya kwanza. Utachukia harufu baadhi ya vyakula na vinywaji mbalimbali. Wakati mwingine hata harufu ya baadhi ya watu zinakuwa zinakukera. Hapa hapa atakuchekesha kidogo, kwani baadhi ya kina mama huchukia hata harufu za wapenzi wao au waume zao. Unakuta tu basi hata harufu ya mpenzi wako unaona kama ni kero. Basi hiyo ni moja ya dalili kwamba tayari una mimba changa. Yes. Na dalili ya sita ni kujaa na dalili ya sita ni kujaa gesi tumboni.
Utaona baadhi ya nguo zako zinabana zaidi sehemu ya tumbo. Hali hii ni kwa sababu ya homoni nyingi za mwili zinakufanya kujisikia tumbo kujaa. Kuta mwili wa tumbo linakuwa linajaa gesi na kusababisha baadhi ya nguo zako kukubana. Yes. Na tukija kwenye dalili ya saba, kukojoa mara kwa mara. Hii hutokana na kuwa na kiasi kingi cha damu ambayo huongezwa na homoni za ujauzito makusudi kutoa lishe ya kutosha kwa mama na kiumbe kilichomo tumboni. Kikemia, ukiwa na damu nyingi utakojoa sana. Pili, utajisikia kwenda sana haja ndogo mara nyingi pale kiumbe kitakapoongezeka kubana. Hii hutokea kwa mama wengi, imekuwa pale dalili ambazo zinakuwa zile dalili za mwanzo kabisa, hali huwaga inajitokeza kwamba unajikuta unajisikia kwenda haja ndogo mara kwa mara. Na tukija kwenye dalili ya nane, kuongezeka kwa joto la mwili. Kwa kina mama ambao hupima joto lao kwa njia ya uzazi wa mpango, watagundua kwamba joto linapanda kwa muda wa wiki 2 au wiki 2.5 mfululizo. Na hiyo ni dalili mojawapo kuonekana kwamba joto la mwili linaongezeka isivyo kawaida. Na tukija kwenye dalili ya tisa, kutoona siku zako za hedhi kabisa. Kwa kina mama ambao siku zao hazibadiliki au huenda vizuri, yawezekana wakagundua pale wanapokosea siku na pengine kukimbilia hospitali. Hata hivyo, kwa wale ambao siku zao hubadilika sana wataona ni kawaida, ila kama ameshika mimba ataona mchanganyiko wa kichefuchefu, uchovu, kusinzia pamoja na kukojoa mara kwa mara. Yes, hiyo ni dalili mojawapo pia. Na tukimalizia katika dalili ya 10, kupima mkojo kwa kutumia kipimo cha karatasi ngumu. Famasi nyingi huuza vipimo ambavyo ukivichovya kwenye mkojo wako huweza kugundua homoni za mimba kwenye mkojo. Hii unaweza kupima wewe mwenyewe ukiwa nyumbani hata kazini. Kipimo hiki ukikichovya kwenye mkojo kama karatasi inavyoelekea utaona mistari baada ya dakika moja inajitokeza upande wa chini. Ikitokea mistari miwili basi utakuwa una mimba, na ikitokea mstari mmoja basi hauna mimba. Lakini kipimo hiki huwa kina changamoto zake baadhi kwa kina mama ambao kulingana na matatizo ya kiwango cha homoni mwilini hakitaweza kuonyesha majibu mpaka wapitishe wiki moja bila kuona siku zao. Naam, na nitoe kama angalizo, kama pamoja na dalili zote hizi ambazo tumezitaja hapo juu, ni vyema kupata ushauri wa kitaalamu zaidi kutoka kwa madaktari au kwa daktari aliyepo karibu na wewe ili kujiridhisha zaidi. Basi mpaka wakati mwingine, niseme asante, na pia usisahau kushare video hii kwa marafiki.
Mpaka wakati mwingine niweze kusema bye bye. Karibu tena Hot Max TV.